Siku zote kurukaruka kwa marage chunguni ndo kuiva kwake, na ukitaka kufika 10 sharti uanze na moja, kama ambavyo ukitaka kufuga ng'ombe sharti uanze na kuku. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Kishki TV. Hapa ni maeneo ya Temeke Mwisho ndani ya jiji hili Dar es Salaam Tanzania, na hapa nipo kwa ajili ya safari ya kuelekea ndoa 100 za pamoja ambazo zitafungwa siku tarehe 10 mwezi wa 8 katika ukumbi wa DYCC pale Chang'ombe, Temeke, Dar es Salaam Tanzania. Ndoa hizo zikiwa chini ya taasisi ya Al Hikma Foundation. Mimi naitwa Abdullahi Mwana Maalim Mashi, nyuma ya kamera iko Mari Salum Ng'anga, na hapa nimemfuata miongoni mwa wale wa bwana harusi 100 ndugu yetu Ali, tuweze kuzungumza naye. Wewe habari ulizisikia wapi kwamba bwana Al Hikma mwaka huu pia wanaozesha ndoa 100? Mara kwanza ulisikia wapi taarifa?
Mimi mtu wangu wa kwanza kabisa kuniambia jambo hili alikuwa mzee mmoja anaitwa Saidi Ndoka.
Aha.
Huyo Saidi Ndoka ambaye alinifuata kwa sababu mimi nilikuwa nasema nataka kuoa lakini maisha yangu magumu.
Ndio.
Saidi Ndoka akanifuata na akaniambia, bwana, mimi nilikusikia unataka kuoa. Kuna fursa sehemu imetokea, je, utakwenda utafanyaje? Nikamwambia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mimi ndio nataka kwenda. Akaniambia sawa, mimi nitaku.
Wakati huo ulikuwa tayari mchumba unaye au ulikuwa mchumba bado?
Wakati huo mchumba nishakuwa naye, sema nilikuwa nimejiandaa yani kwa mchumba. Nilikuwa nishapeleka barua. Lakini ile barua yangu ilivyorudi yale mambo ya mahali, sasa kidogo pale ndio ilikuwa mtihani. Na mimi kidogo nikawa nimeyumba kiuchumi. Kwa hiyo sasa nikaona hii fursa na ili neno mimi nishaliweka na nia ninayo na kwa shauri nataka, basi mimi Mwenyezi Mungu anaweza akanijalia.
Sawa sawa. Ndio. Asante. Nataka kufahamu pia Bwana Ali, shughuli zako unajishughulisha na nini?
Naam.
Tumekutafuta umetuambia tuje hapa.
Naam.
Hapa ndio sehemu ambayo kuna shughuli zako ama ikoje?
Hapa mimi sio hapa ndo kwenye shughuli zangu.
Ndio.
Lakini kikubwa nini hapa mimi sijaajiliwa.
Ndio.
Ila mimi hapa nadanda. Na kinginecho hapa mimi niko darasani. Je, huenda Mwenyezi Mungu akinigea neema, basi na mimi niwe mmoja wapo katika ufanyaji biashara.
Kwa hiyo kila siku asubuhi unakuja hapa, jioni unaondoka zako. Na ukiondoka unapata chochote kitu ama nakupa kwa mwezi?
Kila siku na mimi ananigia kwa kila siku.
Kwa kila siku.
Kwa kila siku.
Na unaishi wapi?
Mimi naishi hapo Mtoni kwa Kindamba.
Umepanga ama uko nyumbani kwenu?
Mimi nimepanga.
Tuje kwa shemeji mtarajiwa. Tayari umemwelezea kuhusu hali zako, maana yake utayari wake kuelekea katika hili jambo.
Unajua nikwambie kitu blaza? Usiharibu penzi kwa uongo. Na usivunje ndoa kwa uongo.
Asante. Asante.
Na usijigee mambo makubwa wakati yale mambo makubwa hauna. Mimi nilimchagua yule ni albino mwenzangu.
Ndio.
Na nilimuita, nilikaa naye chini.
Ndio.
Na nilimwambia bwana, mimi sipo kwenye mapenzi, nipo kwenye ndoa.
Ndio.
Na akaniambia lete barua. Na mpaka tulivyofeli mimi ambaye niko sina kazi, mahali nachelewa kona, nikaa nazidi kuongea naye, nazidi kumpa moyo na nazidi kuyeye, tunazidi kushauriana.
Okay.
Na kweli tukakubaliana. Kwa hiyo hamna kitu ambacho kwa sasa nikwambie nilichomficha au mimi labda nilichomwambia sina kikubwa. Kwa sababu nilimwambia kabisa ndani kwangu mimi sina TV, ndani kwangu sina sabufa, ndani mwangu nina vitu tu vya kupikia na kitanda. Akaniambia, yani akaniambia yeye hafuati hivyo vyote.
Na amekubali fresh shemeji yetu. Asante, mashallah.
Yeye anafuata ndoa. Kwa hiyo sasa kitu kikubwa sijamuongopea. Jinsi ninavyompenda, siwezi kulala bila kusikia sauti ya mpenzi wangu.
Wacha wewe.
Mimi namwambia nampenda zaidi ya maji ya kunywa.
Mtazamaji wa Kishki TV, nilikuwa hapa maeneo ya Temeke Mwisho kwa ajili ya kuzungumza na ndugu yetu Bwana Ali hapa ambao umemsikiliza, ni miongoni mwa wale mabwana harusi 100 katika wale ambao watafunga ndoa siku ya tarehe 10 mwezi wa 8 pale katika ukumbi wa DYCC. Huyu ni mmoja tu Babu Ali, lakini wengine wanasemaje? Hivi sasa twenzetu katika mitaa mingine tukawasikilize mabwana harusi tarajali wengine wana yapi ya kusema. Bado uko nasi.
Naam, naam. Karibuni, karibuni, karibuni. Karibuni Sheikh, karibu Sheikh.
Ukamera mwanangu yeye akai.
Aha, karibuni, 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 karibuni.
Allahu Akbar.
Allahu akbar. Naam, naam. Karibuni sana Sheikh.
Naam, Bwana Muhidin.
Na rabaika.
Majina matatu anasomaje habibi?
Naam.
Majina yako matatu.
Okay, naitwa Muhidini Bakari Ahmadi.
Okay.
Maarufu Mtigino ukoo wetu.
Mtigino. Haya majina ya wapi haya?
Haya majina haya watu wa huko visiwani huko.
Kisiwa kipi?
Mbwela Mtawatawa. Maeneo ya Mbwela huko kama unaelekea hii barabara ya Rufiji.
Okay. Sasa mimi sio mwerevu sana na hizo njia.
Ehe, naam, naam.
Mimi nina njia zangu.
Mashaallah.
Bwana Muhidin, zimebaki siku chache kuelekea jambo adhimu la ndoa 100. Wewe ni mmoja kati ya wale ambao mmepata nafasi, mmebahatika kupata nafasi ile.
Naam.
Tunafahamu kwamba waliokuja kuomba nafasi ile walikuwa ni wengi sana, lakini wewe umekuwa miongoni mwa wale ambao wamepata hiyo nafasi.
Naam. Ndio. Naam.
Tuambie kwanza hisia zako zilikuwaje?
Baada ya kusikia Sheikh Kishki anatoa ofa kwa ambao wale wanaohitaji kutaka kuoa, Ndipo na mimi nikapata shauku toka siku ile ya Ramadhani, nikaandika barua, inshallah nikapeleka sehemu husika na mambo yameenda vizuri alhamdulillah.
Ndio. Familia wanasemaje, kina shangazi sasa na ndugu zako wa karibu ulivyowaambia bwana, tayari mimi nimefanikiwa na tarehe 10 ndio jambo langu la ndoa, mapokezi yao yalikuwa ni nini?
Naam. Naam. Kikubwa alhamdulillah, nashukuru wamelifurahia hilo jambo na wananiombea dua. Natoa shukrani kwa kazi njema na kazi nzuri Al Hikma Foundation na kuweza kunisimamia swala langu hili.
Asante.
Naam.
Shukrani. Mtazamaji, huyu ni ndugu yangu brother Muhidin. Tumefika nyumbani kwao hapa na tumeweza kuzungumza naye machache kuhusiana na maandalizi yake pia katika siku yake hiyo ya tarehe 10 mwezi wa 8. Ni bwana harusi wa pili kuzungumza naye baada ya yule wa mwanzo, na sasa pia tunakwenda kuzungumza na bwana harusi mwingine wa tatu. Tuko na bwana harusi mwingine Tarajali. Habibi, salamu alaikum.
Salamu.
Hali yako bwana?
Alhamdulillah.
Ehe, niambie mambo anasemaje?
Mambo safi kabisa.
Hebu jitambulishe basi kwa faida ya mtazamaji, majina yako matatu.
Majina naitwa Abdallah Omari Abdallah. Ni miongoni mwa bwana harusi watarajiwa.
Mbona uko hapa? Umekuja kunyoa?
Hapa kuna kinyozi wangu mmoja ambaye nimemwandaa maalum kabisa kwa ajili ya kuninyoa siku yangu ya harusi, siku yangu ya ndoa.
Ndio. Kosa unanyoa lini?
Leo nimekuja kuweka booking kama booking order.
Bwana harusi ana mbwembwe huyu.
Ijumaa ninyolewe minyoo mizuri. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Maandalizi yanaenda vizuri na tunazidi kuyamalizia maandalizi, ila tulipofikia sio pabaya na sio pazuri, na tunazidi kupambana alhamdulillah.
Bila shaka hujawahi kuona, hii ndio mara yako ya kwanza. Tuambie kipi ambacho kimekuamsha kwa upande wako, ukasema safari hii ofa ya watu 100 wewe uwemo.
Kuvunja ubachela.
Kuvunja?
Ubachela.
Hakuna ambaye alikushawishi labda?
Mna maamuzi yangu mwenyewe.
Tuambie process zilikuwaje baada ya kusikia kuna taarifa hizi, kuna ofa ya watu 100. Hatua ya mwanzo ambayo uliendea ilikuwa ni ipi mpaka leo ukawa miongoni mwa wale ambao wamebahatika kupata nafasi hii?
Hatua ya mwanzo kwanza ni kumshirikisha mwanamke, maana wengine ndoa za pamoja hawapendi. Kwa kwanza nimemshirikisha mwanamke mwenyewe, nikamweleza jinsi mazingira atakavyokuwa kwamba ndoa itafungwa sehemu moja.
Ndio.
Amelizia. Baada ya hapo tukakaa na wazazi wake pia nao wakashirikishwa wakakubali. Baada ya hapo nikamalizia kwa wazee wangu, wazee wangu wakalipokea, ni jambo la heri. Naam.
Watu wako tofauti sana. Kuna watu walianza kujipanga kwanza, alafu baadaye walianza kujipanga ndio wakatafuta mchumba. Kuna watu walikuwa na wachumba kwanza, alafu baadaye ndio wakajipanga. Kwako wewe ilikuwaje?
Mimi nilishaenda kuposa tayari kabisa. Yaani nilishaenda kutoa barua kwamba kuhitaji kuoa, ila kutokana na hali kuwa sio nzuri ikabidi niwe katika utafutaji wa ile pesa mahali.
Kwa hiyo ulikuwa mchumba tayari upo, isipokuwa kwa unaendea harakati ili mambo yawe sawa.
Yeah.
Familia sasa, baba kama yupo, mama, baada ya kueleza kwamba kuna jambo hili, wao walipokeaje?
Wamelipokea kwa furaha kwa sababu wakati naenda kutoa barua pia niliwashirikisha. Kwa hiyo waliliona jambo ambalo tumelifanya linaenda kutiki moja kwa moja.
Okay. Ni jambo ambalo katika moja ya upekee wa ndoa zenu ni ndoa ambazo zinatazamwa maeneo mbalimbali ya duniani na wengi tumewashuhudia kama ambavyo tulishuhudia mwaka jana. Kwa upande wako wewe, hujakutana na changamoto yoyote katika kuliendea hili jambo, hasa katika hizi ndoa za pamoja?
Hapana.
Kwa sababu kuna baadhi ya wazazi wengine huwa wana tafsiri tofauti, kwa sababu sisi tunafahamu kwamba nyinyi mna shughuli zenu, sio? Kwa hiyo ugumu ulikuja pale ni kutoa ile kitita cha muda mrefu. Pengine mtu umeambiwa mahari milioni 2, ile milioni 2 ya pamoja kwenda kuitoa ndo zoezi, sio? Lakini pesa ya kula nini ya uhakika, shughuli zako ambazo unafanya, kwa sababu tunasema watu wanawapa wake, je, kazi, kumbe ni kitu tofauti na vile ambavyo wengi wanafikiria.
Ndio.
Tuambie sasa kwa faida ya mtazamaji, wewe unajishughulisha na kitu gani?
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu nimeajiriwa kwenye taasisi ya dini.
Safari yako ndio itaishia hapo ama maana kuna nafasi tatu kwa zimebaki, ama ile huwezi kusemea kwa sasa?
Mwenyezi Mungu akinijalia nataka nitimize zote.
Inaweza kama mkeo hataki, unajua.
Uzuri mimi wakati nakwenda kuchumbia nilimwambia kabisa, mimi Muislamu na wewe ni Muislamu.
Ehe. Ndio. Ndio.
Unajua kabisa dini imeruhusu. Kwa hiyo sije kuwa na ajabu siku nakwambia naongeza ukashangaa.
Wewe kidume sana. Wanaume wengi wamefeli hapo yani. Wewe pengine ukawa ni miongoni mwa wachache kati ya wengi ambao wanafanya matukio kama hayo. Mimi nakushukuru sana ndugu yangu Abdallah kwa ushirikiano wako, lakini kubwa pia nakutakia kheri katika jambo lako la ndoa.
Upande wa kanzu vipi, saka sawa fresh nini, kobas nini, kila kitu kiko fresh?
Sijakwenda kununua, lakini lile gawio lake lishatengwa.
Lishatengwa.
Kwamba hili ni gawio la kanzu na kobas nzuri.
Okay. Asante sana. Mtazamaji, siku hii leo imeisha hapa. Kumbuka nilikuwa maeneo ya Temeke mwisho, nikaenda Tandika Davis Corner, na leo nimeibukia tena hapa, nimerejea hapa maeneo ya Temeke kuzungumza na mabwana harusi hao. Utafahamu kwamba nimezungumza na mabwana harusi tarajali watatu tu, lakini idadi yao wapo 100, na hii itakuwa ni ile siku ya tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka wa 2024 pale katika ukumbi wa DYCC Chang'ombe, Temeke, Dar es Salaam, Tanzania, kupitia taasisi ya Al Hikma Foundation tutakwenda kushuhudia ndoa hizo. Asante kwa kuweza kuwa nami, naamini umeweza kusikia yale ambayo wanayo mabwana harusi hawa tarajali kuelekea ndoa 100 za pamoja chini ya Al Hikma Foundation. Asante kwa wote ambao walikuwa sababu ya kufanikisha programu hii. Mimi naitwa Abdullahi Mwana Maalimashi. Asante.
Kipindi hiki kimeletwa kwenu kwa udhamini wa maji ya kunywa ya Afya. Afya tunaamini katika kila tone.